Ala sayyidina Muhammadin wa tudhih lana ma ashkala hatta yafhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri lisani yafqahu qawli. Leo tunaondokea kaima tafuza biwaslin ayya mustatirin, ndio eh? Tukimalizia darasa yetu inaozungumzia mlango wetu unaozungumzia muujiza wa miraji eh? Kaima tafuza biwaslin ayya mustatirin, kwa ajili ufuzu, kwa ajili ufuzu au ili upate kufuzu, biwaslin, kwa mapenzi ya kufikia, aya mustatirin, kujificha kulikoje huko ili upate kufuzu kwa kufikiria mapenzi ya kujificha, aya mustatirin, kujificha kulikoje huko. Hiyo ni aya ayi ayi ayi. Hii ingependeza zaidi. Michapa yangu huku aya.
Utaandika ai akisema ni sifa ya muktati.
Kaima tafuza biwaslin ayi mustatirin, ili upate kufuzu kwa kufikiria penzi la kificho. Ayi mustatirin, kujificha kulikoje. Kai harfu masdariyun nasibun, ndio eh? Ma zaida, tuko sawa eh? Tafuza fi'lun mudhari'un mansubu bikai, sawa sawa. Wa alamatu nasbihi alfatha, sawa sawa. Wal fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, niko sawa? Na hapo ndani kuna tengenezwa masdari hapo eh? Si ni harfu masdari hiyo, sawa eh? Wal masdaru al muawwalu min kai wal fi'lu ba'daha majrurun billami al muqaddara qablaha, maanake likaima. Niko safi? Yani nikikosea nigongeni huko Nipatie eh? Nini takdiri? Rafaa Allahu maqamaka lilfauzi, ameyatukuza Mwenyezi Mungu makamu yako ili ufuzu. Waljaru wal majrur mutaalliqani bi rafaa, ambayo iko kule kwenye kadiria eh? Haya, biwaslin alba'u harfu jarrin, waslin ismu majrurun bilba'i wa alamat jarrihi alkasratu dhahira, waljaru walmajruru mutaalliqani bilfi'li, ambayo ni nini? Tafuza. Ayin, ndio maana kasa tuseme hivyo eh? Sifatun liwasli majrura wa alamatu jarriha alkasratu dhahira wa hiya ayu gani? Alkamaliya, ay waslin kamilin filistitari wa hiya mudhafu. Niko fresh eh? Nitunze tunze basi. Kama maneno haya unayasema sema afu titi irabu unaweza usipate kujua maana. Na kuna watu wanatuambia msitie irabu. Sisi darasani tunatia irabu ili tupate kufyatuka kwa kile tunachotaka kukisema na kukisomesha.
Tumswalieni Mtume Muhammad. Aya, tumswalieni tena Mtume Muhammad. Ya tatu tumswalie Mtume Muhammad. Allahumma. Kaima tafuza biwaslin ayi mustatirin au mustatirin, Kwa ajili upate kufuzu kwa kufikiria kwenye penzi la kujificha au penzi la kificho. Nzuri nini? La kificho, eh? Ayi mustatirin, kujificha kulikoje huko? Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata daraja zote hizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu amemnyanyua ili amfikirie Sheikh katika penzi lililokamilika kwenye kificho, kwa sababu kila penzi lina siri, na yaliyomo katika siri ya mapenzi huwezi kujua wewe. Kwa nini anampenda huyu? Kwa nini huyu anapendwa na huyu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka aliwahi kuulizwa, mbona unampenda sana Aisha? Hebu tupe siri yake, tupe. Akasema, inni ruziqtu hubbaha, inni, mimi najikuta tu nimeruzukiwa kumpenda. Kwa hiyo siri yake ni baina yangu mimi na Mwenyezi Mungu na huyo nimpendaye. Kwa hiyo kati ya mwenye kupendwa na kupenda kuna siri. Siri ya pendo ile hapa, pendo hili. Kwa nini huyu nyewe mnanipenda mnipende? Siri yake ni mtu ukimfahamisha mpaka unaweza akaelewa, kwa hivyo unavyonipenda au mimi ninavyokupenda nyie, Kwamba mimi nampenda huyu bwana. Yaani kuna siri pale ya kimapenzi, mapenzi yenye msukumo na mvuto na jadhabia, watu wawili wakapendana. Saa nyingine hakuna hata sababu. Na ndio maana mapenzi yana daraja, yamefika 30 na kitu huko. Moja katika mapenzi ni alwasl, alwisal baina almuhib walmuhbib walmahbub. Almuhib wal moja katika yake kuna waslu. Lakini daraja ya mwisho wanasema kuna daraja ya mapenzi inaitwa dhalal. Inaitwa dhalal. Kiswahili dhalal maana yake nini? Kupotea. Lakini sio kupotea katika mapenzi, ni dhalal. Tumeelewa na ile imeanzia, wengine wanasema ni al-ishq, lakini yenye nguvu sio ishq. Yenye nguvu daraja ya mwisho mapenzi ni dhalal. Ukisoma katika Qur'ani utaiona imekuja mara nyingi sana.
Inna abana la fi dhalalin mubin, la fi dhalalin
Inna abana la Yusuf wa akhuhu ahabu ila wa nahnu usba. Alafu mbele inna abana la fi dhalalin mubin. So upotevu, yule mtume anaweza kupotea? Hii kaa hapo hapo tu ubaki tafsiri neno kwa neno. Mtume anaweza kuwa dhalal. Inna abana la fi dhalal mubin, baba yetu katika upotevu. Yule ni Yaqub, si ndo Yaqub eh? Baba yake Yusuf ni Yaqub. Watoto wake wanasemaje? Yusufu na huyu ndugu yake Binyamin ahabu, wanapendeza zaidi kwa baba yetu kuliko sisi, wa nahnu usba, na sisi ni kikundi chenye nguvu. Lakini sisi tunamuona baba yetu yupo katika mapenzi makubwa, sio katika dhalal. Tuendelee mbele. Wakati inaletwa ile kanzu ya Yusuf, ile baba yake si alisemaje? Inni la ajidu. Walimwambiaje watoto wake? Innaka la fi dhalalikal qadim, bado upo katika upotevu wako wa zamani. Sio upotevu, mapenzi yale makubwa. Umeelewa vizuri? Allahumma salli. Mraatul aziz turawidu kad shaghafa hubban inna lanaraha fi dhalalin mubin. Wapumbavu wakubwa. Umeelewa vizuri eh?
Kwa hiyo daraja za mapenzi, na ndio hilo lilomfanya Adamu alayhi salam kule kwa kumpenda sana mkewe. Mapenzi yameanzia daraja ya sakina. Ule kaambiwaje ya Adam? Kwa nini sio ya Adam ish ish wa zawjuka aljanna, ya Adam uskun anta. Mapenzi yale, mapenzi daraja ya kwanza ni sakina. Daraja ya kwanza katika mapenzi sakina, ndio ile utajwa kule, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum litaskunu, mwapende, litaskunu ilaiha, mwapende. Sawa. Sasa alikwenda yale mapenzi ya Yusuf kwa Adam kwa mkewe mpaka akamwambia kula ule mti. Asoma ile aya uione, isome vizuri kidogo, ameisahau. Tatizo lenu yale niliwaambia msome some Qur'ani hamtaki. Basi bwana, mimi nawakosesha na mimi faida hapo. Kwa aha.
وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Mhm. Mhm. Mm.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Aha.
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض.
Umeona eh? Dhalal, yani ilipelekea mpaka ikamkengeua, ikamtoa katika nini kinasemwa au kipi alichoamrishwa. Kwa mapenzi yako daraja nyingi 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 nyingi. Daraja ya mwisho kabisa inaitwa dhalal. Ndio hii sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuoni hatusikii mpaka watu wanafikiri tumepotea. Sisi tuna dhalalu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna dhalali. Sasa miongoni mwa njia na daraja za mapenzi ndio alwaslu. Lakini katika mapenzi, katika watu wawili kupendana, kuna kitu kinaitwa siri. Siri ya kukipenda kitu au siri ya kukichukia kitu. Huwezi ukamueleza mwenzio kwa nini nakipenda, kwa nini sikipendi. Utajitahidi tahidi tu, maana hicho wewe unakipenda, mwenzio hakipendi. Wewe hukipendi, mwenzio anakipenda. Kwa hiyo kuna alwaslu, waslu inaopelekea katika siri. Hivi ndio tulivyopokea eh? Sasa ndio Imam Al-Busiri rahmatullah alayh anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ma ndio kaima tafuza biwaslin, ili upate kufuzu kwa penzi la kificho. Kaima tafuza biwaslin, yani biwaslin mustatarin au biwaslin sirriyi. Kaima tafuza biwaslin, ili upate kufuzu kwa penzi la kificho. Ayi mustatirin, kujificha kulikoje? Hiyo ayi ya kamali eh? Baki huko ni kujificha kukubwa kabisa, yani siri ya alovutwa na Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule, kwa ukaribu ule, kwa mahaba yale, ni siri yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inampelekea Mtume katika kufuzu kukubwa. Ni bahati kubwa sasa. Wewe unaonaje tu mtu ukiwa karibu na yule balozi wa nyumba kumi? Siri, unaonaje raha yake? Mpaka bwana, siri gani hawa? Mimi kuna watu huja hapa kwangu kunitembelea na sometime na mimi nikawatembelea. Watu wale huko ni wakubwa. Basi kuna siri gani hao wanakwenda kwa Walidi, Walidi anakwenda kwa siri gani? Ile bwana kaima nafuza biwaslin. Tuna siri yetu ya kimapenzi ya kupendana. Kama inavyopelekea katika kuchukiana. Natokea tu basi. Umeelewa vizuri eh? Nimeeleweka? Kaima tafuza biwaslin ay mustatirin. Hebu semeni kama mmeelewa.
Kaima tafuza biwaslin ay mustatirin, ili upate kufuzu kwa penzi la kificho.
Ili
Ili upate kufuzu kwa penzi la kificho.
kwa kufikia penzi la kificho, ili
Ili upate kufuzu kwa kufikia penzi la kificho, kujificha kulikoje huko?
kujificha kulikoje huko. Tena
Kaima tafuza biwaslin ay mustatirin, ili upate kufuzu kwa kufikia penzi la kificho, kujificha kulikoje huko?
kujificha kulikoje huko.
Sawa? Anil uyuni, na macho, yani kujificha na macho, kujificha yani macho ya uyuni, ikiwa hisi au maanawi, yasikuone, yasiione siri hiyo na yasijue. Sawa? Wasirrin, na ufuzu kwa siri, yani watafuza bisirri. Umeelewa eh? Wasirrin inautufia biwaslin, yani kaima tafuza biwaslin wasirrin ayamustatarin. Umeelewa eh? Wasirrin, na macho na ufuzu kwa siri, na macho na ufuzu kwa siri. Aya muktatamin, kujificha kulikoje? Inarudia tena ile ile kujificha kulikoje? Anil uyuni, na macho, wasirrin, na ufuzu kwa siri. Aya muktatamin, kujificha kulikoje? Tunarudia ile ile kujificha kule, takmila eh? Anil uyuni, na macho, wasirri, na ufuzu kwa siri. Ayi muktatamin, kujificha kulikoje? Anil uyuni, na macho. Hii inaungana huko, umeelewa eh? Kaima tafuza biwaslin ayya mustatirin anil uyuni, kaima tafuza biwaslin wa sirrin anil uyuni, sawa. Ayya mustatarin, ayi mustatarin wa ayi muktatamin. Ingekuwa nathri tungeandika hivyo. Fahimin? Kaima tafuza biwaslin wa sirrin, yani kaima tafuza biwaslin wa sirrin anil uyuni, sawa. Ayya mustatarin wa ayi muktatamin. Got it? Mmenipata? Alafu wewe kafyatuke peke yako isome ika utaiweza. Kaima tafuza biwaslin, umeelewa? Ayi mustatirin anil uyuni wa sirrin ayi muktatamin. Fasiri kaima.
Kaima tafuza biwaslin ayi mustatirin, ili upate kufuzu kwa kufikia penzi la kificho kujificha kulikoje huko. Anil uyuni wa sirrin ayi muktatamin, na macho na ufuzu kwa siri kujificha kulikoje.
Na macho. Rudieni tena mpaka nione imekaa hivyo. Mmepatia? Rudia rudia.
Kaima tafuza biwaslin ayi mustatirin, ili upate kufuzu kwa kufikia penzi la kificho kujificha kulikoje huko. Anil uyuni wa sirrin ayi muktatamin, na macho na ufuzu kwa siri kujificha kulikoje.
Tena.
Kaima tafuza biwaslin ayi mustatirin, ili upate kufuzu kwa kufikia penzi la kificho kujificha kulikoje huko. Anil uyuni wa sirrin ayi muktatamin, na macho na ufuzu kwa siri kujificha kulikoje huko.
Ya pili haina huko tena.
Kaima tafuza biwaslin ayi mustatirin, ili upate kufuzu kwa kufikia penzi la kificho kujificha kulikoje huko. Anil uyuni wa sirrin ayi muktatamin, na macho na ufuzu kwa siri kujificha kulikoje.
Sawa sawa. Yani hapa almafuhumu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpa yote tuliyoyaona huko, ili apate kufuzu kwa penzi kubwa ambayo ndani yake lina waslu na lina siri. Na nimesema sharti ya penzi lazima liwe lina waslu na wewe jichunguze tu, kwa nini unampenda fulani? Tunaona kuna siri, hata ukitaka kumueleza mtu hawezi kuifahamu, waijua wewe mwenyewe tu, na sometime na yule umpendaye anaijua. Mimi na huyu tunapendana, saa nyingine hampeani pesa, sawa lakini kuna wiswal Mungu anaiweka baina ya. Ndio maana utaona hata kasida nyingi na masemo mingi ya mashekhe zetu wa kisufi wanazungumzia jambo la wiswal, alwaslu.
Hata katika udugu kuna kitu Mungu anasema nini? Alwaslu, swila, swilatur rahimi, swila. Wewe unaonaje kuhusiana wewe na ndugu yako? Saa nyingine tofauti wewe na ila ni baba mmoja mama mmoja, uone kuna swila fulani hivi, kuna kishikizo ambacho huwezi kumueleza mtu kwa nini unampenda mdogo wako. Saa nyingine mvuta bangi. Mama kwa nini unampenda mwane? Na mwane kwa nini umpenda mama yake? Katika zile daraja. Sasa wenyewe wanakuambia kuna nubuwa wal ubuwa wal bunuwa. Nubuwa, utume, baina sisi tunavyowapenda watume. Ndio ile alisema Mtume Muhammad la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min abihi wa amna hakutaja umi pale, taja ajma'in. Hii sawa sawa. Umeona alivyotaja zile daraja zile za nubuwa, ubuwa, bunua. Yani kuna namna gani unampenda mtu. Wewe nani kamuona mtume hapa? Lakini umpendi? Siri yake hebu tueleze. Achilia ile jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wal bu'd ala man asaa ilaiha. Kuna kitu tu automatically, yani Mungu amejalia mtu kunampenda mtume wako. Sirrun nubuwa. Sirrun nubuwa, na zipo kasida sirrun nubuwa. Hamjaisikia ile? Giriki anaimba imba sana hii. Alafu kuna ubuwa. Namna gani mtu unapenda wazazi wako, baba yako, mama yako, kuna siri fulani pale. Vipi unawapenda watoto wako? Ndio bunua. Bunua, utoto, wewe kwenda chini, wewe kwenda juu. Na watu wengine, wanasi ajmain. Ndio la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi, wewe mwenyewe hiyo, wa walidihi wa waladihi wanasi ajma'in. Na mapenzi yamegawanyika. Kuna mapenzi ya ihtiram, kumpenda mtu kwa kumheshimu na kumtukuza, kama sisi tunavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tunavyowapenda wazee wetu, yale yanaitwa mahaba ya ihtiram. Alafu kuna mapenzi ya iltimas baina ya mtu na mtu, kama vile mtu unavyompenda rafiki yako unavyompenda mkeo, yale mapenzi ya. Alafu kuna mapenzi ya tarahumi, ya kuhurumiana, kama wewe unavyompenda mtoto. Kwa hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatakiwa yakusanyike yote. Umpende kwa kumheshimu, umpende multamis, umpende kwa kumhurumia. Ifike pahala chozi linakutoka ukihadithiwa Mtume alipigwa mawe Taifu huko, mpaka alipigwa Mtume. Haya mapenzi ya huruma. Nani kalia miongoni mwenu? Mtume alifunga jiwe kwa sababu ya njaa. Mtume alifukuzwa Madina, chozi linakutoka. Watu hawajui, utaona mtu kasida inaanza ta analia, anamkumbuka Mtume. Mapenzi haya daraja ya tatu, huruma.
Sallu ala nabi.
Alafu mapenzi ya kumheshimu, mapenzi ya kama vile unavyompenda wewe. Unampenda Hamza, umpendi? Penzi gani hilo? Iltimas baina wewe, anaita mapenzi mushakala. Basi kwa sababu rafiki yangu nasoma naye na nini, my ment yani kama hivyo. Kwa hiyo huwezi ukafananisha penzi la mtu kwa rafiki, penzi la mtu kwa babake, penzi la mtu kwa mtoto wake. Haiji. Hayo nasema ni mapenzi hata kama hamna mnavyofanyiana. Na watu ndo hapo wanapopata tabu katika tafsiri ya nini mapenzi. Leo mpaka kesho watu duniani hawajui nini mapenzi. Wanapata tabu. Mwenyezi Mungu atawajalia. Tumeelewana eh? Kwa hiyo hapa kinachoelezwa daraja kubwa sana. Hapa nitakuyasema haya tangu mwanzo kule, lakini nilikuwa nausubiri ubeti huu ufike. Kaima tafuza biwaslin ay mustatirin, yani huwezi ukalielezea daraja ya mwisho ya mapenzi ambayo tena imepita hata hiyo ishqi, imepita hata hiyo nini dhalal. Haya, tunakwenda rudieni kwanza tuone raha. Kaima tafuza
Kaima tafuza biwaslin ayi mustatirin, ili upate kufuzu kwa kufikia penzi la kificho kujificha kulikoje huko. Anil uyuni wa sirri ayi muktatamin, na macho na ufuzu kwa siri
Mmeona, mshapaona inapoingia anil uyuni eh? Kaima tafuza biwaslin wa sirrin anil uyuni. Sawa eh? Fahuzta kulla fakharin, fahuzta ukahozi kila aina ya fakhari, ukahozi kila fakhari, aina usiweke eh? Utaibakisha mwenyewe katika maana, manake fakhri zina aina tofauti tofauti. Fahuzta kulla fakharin, ukahozi kila fakhari, ghaira mushtarakin, hali ya kuwa si mwenye kusharikiwa, hali ya kuwa si mwenye kusharikiwa, kusharikiwa, kusharikiwa. Maana sio hali ya kuwa ni mwenye kushirikiana na mtu. Nitasema kusharikiwa, kushirikiana,
Kusharikiwa.
kusharikiwa eh? Hali ya kuwa si mwenye kusharikiwa, yani fakhri ulioipata wewe zote mpaka ya juu kabisa peke yako, huna mshirika, huna fakhri aliyoipata Mtume Muhammad haifanani, fakhri kubwa, na mwenyewe haitaki. Anasema ana sayyidu walad ibni wala sijifakharishi. Sio wewe tena ukiwa mtoto wa nani hapa mtaani tena fakhari, unijui mimi wewe? Ah, sikujui baba. Kifurufuru niambie wewe Kifurufuru ndo nani? Mimi Kifurufuru bin Hamisi bin nani sijui bin nani. Unataja majina hayo ututie tabu tu. Ndio siku mtu mmoja akakutana na mjeuri mno, jitu ambalo linapenda kutukuzwa tukuzwa mbele za watu kila wakati, akitokea atukuzwe yeye ndo maskini. Akaja mtu mgeni pale, hamjui kama yule bwana mkubwa atukuzwae katika viunga vile na katika himaya zile. Maanake yule bwana kazoea akitembea hivi akipishana na watu, watu lazima wasimame, kama wamekaa wasimame, apite bwana mkubwa. Na ana watu sampuli sampuli, kuna watu wa kumbebea viatu, kuna watu wa kumbebea mizigo, kuna watu wa kubeba vikopo vyake vya mate. Mate yake pia hataki aguse ardhini, akitaka kuvuta koti mtu anaweka kikopo hivi, alafu marufuku kumwaga, ukajipake au ukanywe. Tumsalie Mtume Muhammad. Akitaka kuoga, kuna mtu akumbebea tauli, kuna mtu akumbebea sabuni, kuna mtu akumbebea jerikeni la maji, kuna mtu akumbebea mswaki na dawa zake. Sasa kuna mtu yeye kazi yake kigongo. Unajua kigongo? Yule bwana akishapiga mswaki, akishamaliza lazima ukungute katika kichwa chake.
Ana mtu wa kumbeba mwenyewe.
Wa kumsugua. Na ole wako msugue katika mpango ambao sio la upanga. Anakuambia anza kichwa, wewe ukaanza vidole. Ufai. Kazoea namna hiyo. Maskini ya Mungu sio akapishana na mtu mgeni. Wal gharibu a'ma wa inkana basira. Mgeni ni nani? Ni kipofu, hata kama anaona hajui mambo ya pale. Akapishana naye fru, akusimama. Akashangaa, akamwita wewe njoo. Hakujua kama mgeni yule pamoja na ugeni wake ni alim na mtu mwenye firasa. Ile kuitwa njoo, akajua uitwaji huu huyu mtu kibri. Kuna namna nyingi za kumuita mtu njoo. Bwana tafadhali kidogo njoo nikuulize kitu eh? Lakini we njoo. Ushaelewa? Iliwahi kunikuta zamani mimi nakaa mabondeni huko wakati naanza maisha. Nilikuwa natoka Maulidini na marehemu Sheikh Yahya Hussein akaniacha kichochoroni kama pap. Sasa ili nipite kwenda huko kwangu ni vichochoro vitatu virefu, long street. Maskini ya Mungu, natoka mbali nyinyi. Na kanzu yangu pa, pa, pa. Nimechukua maandazi ya kuamkia kesho, nilichukua Maulidini. Nyinyi mnafanya hivyo? Uligusi andazi hilo na nikifika kule nalilinda na panya kwa sababu nyumba panya watupu. Nikiza kakacha nimeamka. Alhamdulillah, leo nakaa hapa nasomesha. Natoka mbali sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wazee wetu waliotuambia subirini. Mtapitia nguvu alafu subirini mtatokea upande wa pili. Walillahi alhamdu. Na tunaendelea kutokea, bado hatujafika. Basi aliponishusha anatembea hivi, nikakutana na kundi la vibaka. Wakaniita hiyo kiuni, we!
Tungoje hapo. Mimi nikamwambia ningojeni nyie, nakuja hapo hapo. Unasemaje? Basi mnaniambia nisubiri. Na sasa nisubiri ninyi, nakuja. Na nikawa naenda kweli. Wako wengi, takriban 7 sijui 10 hivi. Mimi nimevaa kanzu. Sasa fana anakuja mmoja, jamani usiku kumbe waoga. Mimi nikatoka na unduki vichochoro kama vitatu hivi. Alafu nikageuka nikarudi. Anaogopa lakini. Ila nimwatimua. Nikaingia nyumbani, da, Allahu akbar. Siku ya pili namwambia Sheikh Yahya, bwana nihamishe kule. Vipi sasa? Mimi nilishangaa baba, unakaa kule vichochoroni. Nikamwambia sasa nyie wazee wangu mpo. Akanitafutia kodi akanihamisha. Na nyie atapata kuhamisha watu. Basi yule mtu tunarudi pale, akakutana na yule mtu mgeni akamwita, "We, njoo hapa." Akasema mimi, ndio wewe. Akaja. Lakini mwanachuoni mkubwa ana firasa. Alijua kabisa huyu uhitaji huu wa kiburi huyu. Kufika pale swali la kwanza akakosea, akamwambia, "Unanijua mimi?" Akamwambia nakujua. Amjui. Nakujua. Mimi nani? Akamwambia wewe manii tu. Uongo. Yaani anamrudisha katika asili yake. Anambia wewe manii. Tena umekuja duniani kupitia njia ya mkojo mara mbili. Kutokea sehemu ya mkojo wa babako na kutokea katika sehemu ya mkojo wa mamako. Nakujua vizuri. Yule bwana akaona, sijawahi kujibiwa hivi. Unaweza kukataa mimi manii? Nani katika nyinyi somania? Si nutfa. Nutfa ambaye wewe manii tu. Tena umekuja duniani kupitia njia ya mkojo 2 times. Unasemaje bwana? Akanyong'onyea kisha akamwambia maneno, wa intafuqil anama fa anta minhum fa innal miska ba'dhu damil ghazal. Hata kama utawashinda watu, wewe bado ni mtu tu. Tangia umewashinda wewe bingwa tajiri hapa, baba yako alikuwa kadha wa kadha na dadi, fa anta minhum, wewe bado ni katika watu tu. Akamwambia kitu kinaitwa tashbihu dhimni, fa innal miska ba'dhu damil ghazal. Kwa sababu hata miski ni manukato mazuri kuliko yote duniani, lakini bado yatabaki asili yake ni sehemu ya damu ya paa. Kuna mdudu anaitwa paa, inakatwa shingo yake katika kiziwi chake hapa hutolewa ile damu maalum, ikafanywa vya kufanywa, leo inanukia, tunajipaka miski miski, miski, lakini asili yake damul ghazal. Na wewe wa intafukil anama fa anta min, wacha kiburi wewe. Kuanzia hapo aliacha tena kiburi, kujifakarisha mbele za watu, kutafuta watu wengine vigongo, wengine wakumbebea nini. Sasa Mtume Muhammad sasa pamoja na daraja yake yote hiyo na hali zake alizokuwa, anasema wala fakhar, ana sayyidu walad ibni adama wala fakhar, mimi ni bwana wa watoto wote wa Adam, wala fakhar, lakini sijifakharishi. Na nyie msijifakharishe huko, kuweni kitu kimoja. Sisi wazee wetu walituambia ukifika katika kundi la watu, hata ukiona watu wako namna gani wanakutukuza, jione wewe ndio wa mwisho wao katika kila kitu, ndio utakwenda vizuri na Mungu atakunyanyua. Kaima tafuza biwaslin ayya mustatirin ayi mustatirin anil uyuni wa sirrin ayi muktatamin fahusta kulla fakharin ghaira mushtarakin. Ukahodhi, kuhodhi manake ukakusanya, Ukahodhi kulla fakharin, kila fakhari, ghaira mushtarakin, hali ya kuwa si mwenye kusharikiwa. Wajuzta, na ukayapita, wajuzta, na ukayapita, kulla makamin, kila makamu, ghaira muzdahamin, hali ya kuwa si mwenye kusongwa. Ghaira muzdahamin, hali ya kuwa si mwenye kusongwa, yani hukusongwa songwa na watu, sawa eh? Yani wewe umepata fahari ya juu kabisa, tena zote peke yako, na ukayapita makamu ya juu kabisa, hakuna mtu aliyokufuata huko kwa kusongamana. Kama sasa hivi sisi tunavyosongamana hapa, aje mtu tu anagawa hela hapo, uone ule izdihamu yake. Izdiham ni ile hali ya vurugu, wakati wote tunakipania kitu kimoja. Kama ukienda pale mtaa Kongo, ile ndio izdiham. Wote wale wanatafuta nini? Riziki. Ile vurugu yake umeiona? Huyu wewe mama wewe kama bado wewe. Vurugu, mimi siwezi kupita kule Kariakoo kwenu. Huyu mwingine kabeba tenga, mwingine ana toroli, mwingine kwa miguu, mwingine mnapishana, hamna kuitana majina. Kile ndio alichoogopa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riziki ndio inatafutwa vile kwa makelele na vurugu bwana. Arrizqu wal ajalu maktubani ala lawhi law sabarna lakana arrizqu yatulubuna. Riziki na muda wa kuishi mtu duniani vimeandikwa katika lauhu mahfudh. Lau tungesubiri riziki ingetufuata tu. Riziki yako ipo tu, na kama kakuandikia Mwenyezi Mungu ipate utaipata, na kama kakuandikia kuikosa hata ufanyeje uipate. Sheria inatuambia tufanye kazi, sheria, lakini si kwamba kazi ndo riziki au riziki haiji ila kwa kazi. Kuna watu hawana kazi kabisa na wana riziki kubwa, lakini sheria inatuambia tufanye kazi, kwa sababu Uislamu hautaki uvivu, ile taharuki ndio inavyotakana. Kama tulivyokupa ile mfano wa jua, umeelewa? Jua kila siku linafanya kazi yake tu, hivi liko kati hapo naondoka. Na sisi tunatakiwa tufanye kazi, lakini usijione kwamba bila kazi uishi. Wengine tuna miaka, kazi yetu ndio hii hapa, ndio niko kazini hapa Na hapa hapa ndio napata, nikiondoka hapa ndio napata mkwanja wangu, hiyo 1500 yangu ya kula na wanangu naipata hapa. Sawa sawa. Izdihamu. Nilikuwa natoa mfano wa zahma. Sasa ana zahma, maana kuna zahma, izdiham. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata kila fakhri peke yake, na akapita daraja zote, fajuzta, akazipita daraja, kila daraja ilivyokuwa juu Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja hiyo akaipita zamani. Sawa, ghaira musdahamin, hali ya kuwa si mwenye kusongwa, yani kusongamana na watu. Na mara nyingi wakubwa wanakuwa hivi katika daraja zao, hawana kusongwa songwa. Sema fahuzta
Kulla maqamin ghaira mushtarak,
Fahuzta
Fahuzta kulla maqamin ghaira mushtarakin, ukahodhi kila makamu hali ya kuwa si mwenye kusharikiwa. Wajuzta kulla maqamin ghaira muzdahami, na ukayapita kila makamu hali ya kuwa si mwenye kusongwa.
Wajalla miqdaru ma wulita min rutabi. Kimetukuka kiasi ulichotawalishwa katika daraja. Kimetukuka kiasi ulichotawalishwa katika daraja. Wajalla miqdaru ma, sawa sawa. Wajalla miqdaru ma wulita min rutabi. Sawa. Rutabi ni jamu ya rutba, ndio eh? Sawa sawa. Wajalla miqdaru ma wulita min rutabin. Wajalla alwawu harfu atfin huna liljumali zilipita huko eh? Jalla fi'lu madhi mabniyun al fathi. Ma ndo nilikuwa naitaka naitafuta. Ni nini hiyo? Ismu mausulin bimaana alladhi wa jalla miqdaru alladhi. Umeelewa eh? Mabniyun ala sukuni fi mahali gani? Jarri bil idafa miqdaru ma, kuna hiyo. Kwa hiyo fi mahali jarri eh? Tunakwenda kwenda min rutabin, tuko hapo sasa, au tumeruka ulita tia fi'lu madhin au fi'lu madhin mabniyun lil majhuli. Sawa eh? Mabniyun ala nini? Ala sukuni, ile tulotaja juzi katika karaha tatawali eh? Arba mutaharrikatin fi ma huwa kwa mabniyun fi'lu madhin mabniyun ala fathatin muqaddaratin lisukuni al. Wata'u faliga ulita.
Nini? Naibul fa'il. Nilikuwa nataka hapo na watega. Wulita haisio fa'il, hiyo ni naibu alfa'il. Min rutabin, min harfu jarri. Rutabin ism majrurun bimin wa alamat jarrihi al-kasra al-dhahira. Jar wa majrur na ta'allaq na nini? Wal jar wa majrur muta'alliqani bihali mahdhufi min ma bihalin. Nenda ukatizame vizuri utaiona hiyo. Utulie utaona kuna hali hapo inakadiriwa. Uone wajalla miqdaru ma ulita min rutabin. Sawa sawa? Wajalla miqdaru ma ulita min rutabin, kimetukuka kiasi ulichotawalishwa katika daraja. Yani kiasi, zipo daraja nyingi, lakini kuna kiasi cha daraja special uliotawalishwa wewe. Kiasi hicho kiasi, hatuizungumzi ile daraja, ndio hiyo hali hapo. Sawa? Kile kiasi cha daraja yako kimetukuka ukilinganisha viasi vya daraja nyinginezo. Mswalie Mtume Muhammad. Si kila kitu kina thamani. Hii miwani yangu hii ya kizamani ina thamani yake. Kwa hiyo achilia mbali kutizama hii miwani ili upate kuithamini, uthamini kile kiasi kilichonunuliwa hii miwani. Upo vizuri? Ndio wajalla miqdaru ma ulita min rutabi, na kimetukuka kiasi ulichotawalishwa katika daraja. Wa azza idraku ma, tunarudia tena? Na kumeshinda kupatwa ma ulita ulizopewa min ni'amin, nazo ni neema. Sema katika neema hiyo, mimi ya tafsiri huko, yani wa azza idraku ma ulita wa hiya ni'am, umeelewa? Wa azza idraku ma ulita min ni'amin, na kumeshinda kupatwa zo ta kume aza na kumeshinda. Bushra lana ma'shara al-islami inna lana, bishara njema ni yetu kuhusu wa Uislamu, hakika tuna sisi hiyo maashara ni kongamano.
Au jamaa. Nini? Sisi tutatumia ile la Uislamu. Sawa. Bushra lana ma'shara al-islami inna lana, bishara njema ni yetu sisi jamaa wa Uislamu. Bishara njema ni yetu sisi jamaa wa Uislamu. Yani akhusu ma'shara, ndio maana imenasibika. Sawa? Hapana, sijui. Hebu fyakua.
Hiyo iko
Mubtada sawa. Lana lam harfu jarri na dhamiru muttasil mabniyu ala sukun fi mahalli jarri bilam wal jarru wa majrur mutaalliqun bi khabari mahdhufi libushra. Sawa. Mashara ndo napataka hapo. Wewe unasema nini? Mashara ni ismun makhsus bwana, ismun mansubun ala ikhtisas, ismun mansubun, tuseme hivyo
Fihi alfi'lu, udhifa fihi alfi'lu.
Sawa sawa. Alana lana lam harfu jarri na dhamiru muttasil mabni ala sukun fi mahalli jarri bilam wal jarru wal majrur mutaalliqu bi khabari inna al mahdhuf. Sah wala la? Ndo maneno yatakuja vizuri. Sahihi. Mtakorogoa korogoa kule baadaye wenyewe mkikutana. Hiyo jumla akhusu la mahalla laha min al-i'rab, Ndio utayapanga vizuri. Haya, bushra lana ma'shara al-islami inna lana, bishara njema ni yetu na kuhusu jamaa wa Uislamu, hakika tuna hiyo sisi usiweke, Japokuwa sisi shaingia ile kwa darasa yetu ya juzi. Tuna nini? Rukna. Tuna ndio hakika tuna minal inaya, kwa ajili ya msaada wa Mwenyezi Mungu. Tuna nini? Rukna, nguzo, ghaira munhadimin, isiyovunjika vunjika. Rukna wa Mwenyezi Mungu.
Sisi kwa ajili ya msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya msaada wa Mwenyezi
Nasema kitu sawa sawa. Haya, sema bushra lana ma'shara alislami inna lana,
Bushra lana ma'shara al-islami inna lana,
bishara njema ni yetu sisi, bishara njema ni yetu jamaa wa Uislamu, hakika tuna.
Bishara njema ni yetu jamaa wa Uislamu hakika tuna.
Bishara njema ni yetu jamaa wa Uislamu, hakika tuna.
Bishara njema ni yetu jamaa wa Uislamu hakika tuna.
Minal inayati ruknan ghaira munhadimi,
Minal inayati ruknan ghaira munhadimi,
kwa ajili ya msaada wa Mwenyezi Mungu nguzo isiyovunjika vunjika.
Kwa ajili ya msaada wa Mwenyezi Mungu nguzo isiyovunjika vunjika.
Au tuache vunjika moja mbili hivyo Haya, asema bushra lana
Bushra lana ma'shara al-islami inna lana, bishara njema ni yetu jamaa wa Uislamu, hakika tuna min al-inayati ruknan ghaira munhadimi, kwa ajili ya msaada wa Mwenyezi Mungu nguzo isiyovunjika vunjika.
Tena
Bushra lana ma'shara al-islami inna lana, bishara njema ni yetu jamaa wa Uislamu, hakika tuna min al-inayati ruknan ghaira munhadimi, kwa ajili ya msaada wa Mwenyezi Mungu nguzo isiyovunjika vunjika.
nguzo hapa ni nini alikusudia? Nguzo isiyovunjika ni huo Uislamu. Huo Uislamu. Uislamu ni nguzo thabit. Mwenye kuushika Uislamu huwezi kuchomoka, huwezi kubabaika. Fastamsik billadhi uhiya ilaika, unaelewa? Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha wa man yabtaghi ghayra alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati. Unazungumza Uislamu. Walladhi arsala rasulahu wa dinil haqq liyudhhirahu wa kafa billahi, zote ndo ruknun ghairu. Alhamdulillahi alladhi hadana wama kunna laula dinakum wa atmamtu alaikum wa raditu lakum. Tumeelewana yote hiyo. Innal ladhina qalu rabbuna Allah istaqamu fi islam yani. Tumeelewana vizuri. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka usiku akaingia msikitini ghafla, pa akakuta kundi la maswahaba wamekaa. Mna nini nyie hapa? Maana kuuliza mna nini na mnafanya nini? Aliambia ma ajlasakum huna, ma kitu gani kilichowaweka hapa? Akasema nahmadullah, nahmadu wa naduuhu, tunamshukuru Mungu na tunamuomba. Sawa, tuna haja zetu, tunamshukuru kwa nini? Ala ma hadana lidini, kwa kile alichotuongoza kwa kutupa dini yake. Wa ala ma manna alaina bika na kwa kutuneemesha wewe. Kwa hiyo tunakaa hapa mambo yetu matatu, tunamshukuru Mungu, tunamuomba, lakini tunamshukuru katika nini? Kwa kutuongoza katika dini yake, na tunamshukuru kwa kutuneemesha, kutupa wewe. Akauliza, Allah ma ajlasakum illa dhaka, mnaweza mkania pia kwa Mwenyezi Mungu kwamba hakuna kilichoweka isipokuwa mambo hayo, kumuomba Mungu na kumshukuru kwa ajili ya Uislamu na mimi usiku Maswahaba hawakuwa na nidhamu ya woga. Unajua sometimes mnaweza kuwa mko katika jambo la kheri afu mtu akakutia mshindo, wewe unafanya nini hapa? Sasa nipo tu hapa. Sema nipo hapa na swali. Au kama muuni nipo hapa navuta bangi. Mungu atukinge nayo eh. Tena bangi ya kizamani ile. Sio hizi bangi za sasa. Bangi ya sasa mtu anavuta mwenge huko na anajua daladala kurudi Magomeni. Hiyo bangi. Mtu zamani anapuliza bangi baada ya kupanda basi la kuja Magomeni, apanda basi la kwenda Arusha. Ndio kwao. Eti king. Mtu anavuta bangi. Bangi kabisa, unajua kabisa nyumbani huyu fulani huyu fulani. Unajifyetua. Mungu ahifadhi na mabangi eh. Unajua vuta bangi wa zamani anaona gari inakuja, anaona kama paka tu anapita mbele yake anagongwa na kufa. Kashavuta bangi hiyo. Inamzibua akili. Sawa. Kwa hiyo maswahaba hawakuwa na nidhamu ya woga. Mnafanya nini hapa sasa? Tuko hapa nahmadullah ala ma hadana lidinihi wa ala ma manna alaina bika. Hadithi sahihi kabisa. Haina tabu. Hadithi inazungumzia maulidi. Katika hadithi kama nataka maulidi, hiyo hadithi moja. Sisi maulidi tunaenda kufanya nini? Tumshukuru Mungu na kumuomba na kufurahia neema tu. Akawaambia hakuna kilichoweka hapa ila hicho. Akasema wallahi mtume hakuna. Hakuna. Sisi mambo yetu ndio hayo. Hatubabaishi. Japokuwa hujatuambia utaratibu huu, lakini sisi ndio tunaufanya. Akaambia basi ini siwaapishi Eti kwa sababu tuhumatan lakum, na watuhumu mnafanya jambo baya. Bal atani Jibrilu anifa, Jibril amenijia ndani akanambia toka nenda msikitini ukaone watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu na malaika, Mwenyezi Mungu yubahi bihi malaikatahu, Mungu anajifakharisha kwa malaika wake. Endeleeni, endeleeni na mambo yenu, endeleeni na mambo wao wakishukuru hii bushra lana mashara alislam inna lana min alinayati ruknan. Asema bushra
Bushra lana ma'ashara al-islami inna lana, ishara njema ni yetu jamaa wa Uislamu, hakika tuna minal inayati ruknan ghaira munhadimi, kwa ajili ya msaada wa Mwenyezi Mungu nguzo isiyovunjika vunjika.
Ayaanza kule pale tupanze kai matafuza
Kaima tafuza biwasli ayi mustatirin, ili upate kufuzu kwa kufikia penzi la kificho kujificha kulikoje huko. Anil uyuni wa sirri ayi muktatami, na macho na ufuzu kwa siri kujificha kulikoje. Fahuza kulla fakharin ghaira mushtarikin, ukahuzu kila fahari hali ya kuwa si mwenye kusharikiwa. Wahuza kulla makamin ghaira muzdahami, na ukayapita kila makamu hali ya kuwa si mwenye kusongwa. Wajalla miqdaru ma ulita min rutabi, kimetukuka kiasi ulichotawalishwa katika daraja. Wa azza idraku ma ulita min ni'ami, na kumeshindwa katika neema.
Kupatwa ulizopewa
Bushra lana ma'shara al-islami inna lana, ishara njema ni yetu jamaa wa Uislamu, hakika tuna minal inayati ruknan ghaira munhadimi, kwa ajili ya msaada wa Mwenyezi Mungu nguzo isiyovunjika vunjika.
Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi, zama alipomuita Mwenyezi Mungu mwenye kutulingania kwa taa yake, bi akrami rusuli, kwa mtukufu wa mitume, kunna akramal umami, tumekuwa watukufu wa nyumati, tumekuwa watukufu wa nyumati, wa nyumati, nyuma zote manake. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi, zama alipoita Mwenyezi Mungu mwenye kutulingania kwa taa yake, zama alipoita Mwenyezi Mungu mwenye kutulingania kwa taa yake. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi, zama alipoita Mwenyezi Mungu mwenye kutulingania kwa taa yake, bi akrami rusuli, kwa mtukufu wa mitume, kunna akramar rusuli, tumekuwa watukufu wa nyumati. Sawa? Sema lamma. Mbona mmepoa tena?
Zama alipomwita Mwenyezi Mungu mwenye kutulingania kwa toa yake, bi akrami rusuli kunna akramal umami, kwa mtukufu wa mitume tumekuwa watukufu wa nyumati.
Mmeelewa manake? Yaani pale Mwenyezi Mungu alipotuita sisi kwa huyu mlinganiaji wetu ambaye yeye ni mtukufu wa mitume yote, fastajabna, sisi tukaitikia. Ajibu dai Allah, ndo ajibu, mjibuni mwenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Sisi fastajabna, tukakubali tukajibu, basi kunna akramal umami, tukawa ndio umma bora kuliko nyumati zote.
Ni shekhe alipoita au alipomuita?
Alipoita, sio alipomuita. Yeye Mungu alilingania, aliita watu, ajibu dai Allah, sawa na sisi fastajabna, tukakubali kuitikia wito ule, basi kunna akramal umami, tukawa umma
Hii ndio inaendana na ile aya tumesikia munadi an yunadi bil iman an aminu bi rabbikum.
ile hiyo hiyo. Walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir.
Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta wama lidh-dhalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadi yunadi lil iman an aminu bi rabbikum rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana rabbana wa atina wa la tukhzina innaka fastajaba rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju wa udhu fi sabili la ukaffiranna anhum sayiatihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah Allahu indahu husnul thawab. Someni Qur'ani nyinyi mnakaa kaa tu bila Qur'ani unaishi vipi wewe? Nendeni mkasome Qur'ani muone raha ya dunia. Eti unaamka asubuhi unakimbilia kunywa kahawa, kimbilia kusoma Qur'ani. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi, sema
Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi,
zama alipoita Mwenyezi Mungu
zama alipoita Mwenyezi Mungu mwenye kutulingania kwa toa yake, bi akrami rusuli kunna akramal umami, kwa mtukufu wa mitume tumekuwa watukufu wa nyumati.
kwa lamma daa Allahu
Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi, zama alipoita Mwenyezi Mungu mwenye kutulingania kwa taa yake, bi akrami rusuli kunna akramal umami, kwa mtukufu wa mitume tumekuwa watukufu wa nyumati.
sawa, kaima tafuza
Kaima tafuza biwasli ayi mustatirin, ili upate kufuzu kwa kufikia penzi la kificho kujificha kulikoje huko. Anil uyuni wa sirri ayi muktatami, na macho ya ufuzu kwa siri kujificha kulikoje.
ndio
Wahuza kulla fahari ghaira mushtarakin, ukahoji kila fahari hali ya kuwa si mwenye kusharikiwa. Wajuza kulla maqami ghaira muzdahami, na ukayapita kila makamu hali ya kuwa si mwenye kusongwa.
Ndio
Wajalla miqdaru ma ulita min rutabi, umetukuka kiasi ulichotawalishwa katika daraja. Wa azza idraku ma ulita min ni'ami, na kumeshinda kupata ulichopewa katika neema. Bushra lana ma'shara al-islami inna lana, bishara njema ni yetu jamaa wa Uislamu, hakika tuna min al-inayati ruknan ghaira munhadimi, kwa ajili ya msaada Mwenyezi Mungu nguzo isiyovunjika vunjika. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi, zama alipoita Mwenyezi Mungu kutulingania kwa taa yake, biakrami rusuli kunna akramal umami, kwa mtukufu wa mitume tumekuwa watukufu wa nyumati.
Haya Abdallah, minne au mitano leo? Minne. Haraka.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق.
Haya, tunamsalia mtume sasa. Allahumma salli wa sallim alayhi.
تنقل جيران بذي سلم مددت دمعا جرى من مقلة بدم، أم هبت الريح من تلقاء كاظمة
Wa awmadha albarqu fi dhalmai min idami. Allahumma salli wa
وما لعينيك إن قلت اكففها متى، وما لقلبك إن قلت استفق يهمي. أيحسب الصب أن الحب منكتم،
Ma baina munsajimi minhu wa mutarimi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
الهوى لم ترق دمعا على الطلل، ولا أرقت لذكر البان والعالم.
Itikia, itikia. Allahumma salli wa sallim alayhi, muitikie.
فكيف تنكر حبا بعدما شهدت
به عليك عدول الدم والسقم. اللهم صل وسلم عليه.
وأثبت الوجد خطي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم.
نعم.
نعم سرى طيف من أهوى فأرقني،
والحب يعترض اللذات بالألم. اللهم صل وسلم.
يا لائمي في الهوى العذري معذرة مني إليك ولو أنصفت لم تلمي.
الله الله.
عدتك حالي على سري بمستتر
عن الوشاة ولا داعي لمنحسم. اللهم صل وسلم.
محطني النصح لكن لست أسمعه إلا المحب عن العذال في صممي. إني اتهمت نصيح الشيب في عذلي، والشيب أبعد في نصح عن التهم.
اللهم صل وسلم عليه.
مولاي
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم.
فإن أمارتي بالسوء ما اتعظت من جهلها بنذير الشيب والهرم، ولا أعدت من الفعل الجميل قرى
ضيف ألم برأسي غير محتشم. اللهم صل وسلم.
لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم.
كتمت
من لي برد جماح من غوايتها
كما يرد جماح الخيل بالأنم. اللهم صل وسلم.
فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها، إلا الطعام يقوي شهوة النهم. والنفس كالطفل إن تهمله شب على
حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. اللهم صل وسلم عليه.
واصرف هواها وحاذر أن توليه، إلا الهوى ما تولى يسمي أو يصمي. وراعها وهي في الأعمال سائمة،
وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي. اللهم صل وسلم.
كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدر أن السم في الدسم، واخشى الدسائس من جوع ومن شبع،
ورب مخمصة شر من التخم. اللهم صل وسلم.
واستفرغ الدمع من عين قد امتلأت من المحارم، والزم حمية الندم، وخالف النفس والشيطان وعصهما،
وإنهما محضاك النصح فاتهمي. اللهم صل وسلم.
ولا تطع منهما خصما ولا حكما، فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. أستغفر الله من قول بلا عمل،
لقد نصبت به نسلا لذي عقم. اللهم صل وسلم.
أمرتك الخير لكن ما أتمرت به، وما استقمت فما قولي لك استقمي. ولا تزودت قبل الموت نافلة،
ولم أصل سوى فرض ولم أصم. اللهم صل وسلم عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم عليه.
ظلمت سنة من أحيا الظلام إلى أن اشتكت قدماه الضر من ورمي، وشد من صغب أحشاءه وطوى
تحت الحجارة كشحا مترف الأدم. اللهم صل وسلم عليه.
وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم.
وأكدت زهده فيها ضرورته. إن الضرورة لا تعدو على العصم.
Allahumma salli wa sallim.
وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. محمد سيد الكونين والثقلين
والفريقين من عرب ومن عجم. اللهم صل وسلم عليه.
الآمر
اللهم صل وسلم عليه.
أبر في قول
ألف صلاة وألف سلام عليه.
هو
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا سيدي خذ بيدي قلت حيلتي
لكل هول من الأهوال
مقتحم. اللهم صل وسلم عليه.
إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم فوق النبيين في خلق وفي خلق
ولم يدانوه في علم ولا كرم. اللهم صل وسلم عليه.
رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم وواقفون لديه عند حدهم
من نقطة العلم أو من شكلة الحكم. اللهم صل وسلم.
وهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بارئ النسم منزه عن شريك في محاسنه
فجوهر الحسن فيه غير منقسم. اللهم صل وسلم.
دعمته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف
وانصب إلى قدره ما شئت من عظم. اللهم صل وسلم.
فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفمي لو ناسبت قدره آياته عظما
أحيا اسمه حين يدعى دارس الرمم. اللهم صل وسلم.
لم يمتحنا بما تعي العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. أعيا الورى فهم معناه وليس يرى
للقرب والبعد فيه غير منفحم. اللهم صل وسلم عليه.
تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم.
وكنا ناني اللهم صل وسلم.
فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم وكل آي أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نورهم.
ومechota اللهم صل وسلم.
فإنه شمس فضل كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم. أكرم بخلق نبي زانه خلق
بالحسن مشتمل بالبشر اللهم صل وسلم.
متسم. كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم كأنه وهو فرد من جلالته
في عسكر حين تلقاه وفي حشم. اللهم صل وسلم.
كأنما اللؤلؤ المكنون في صدف من معدني منطق منه ومبتسم.
الله الله.
لا طيب يعدل تربا ضم أعظمه
طوبى لمنتشك منه وملتثم. اللهم صل
وسلم عليه.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم.
أبان مولده عن عنصره يا طيب مبتدأ منه ومختتم، يوم تفرس فيه الفرس أنهم
Anazaliwa sasa hapo Mtume sallallahu anazaliwa. قد أنذروا بحلول البؤس والنقم. اللهم صل وسلم عليه.
وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم، والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنوم ساهي العين من سدم.
كشمل أصحاب كسرى من أسفي عليه والنار ساهي العين من سدم. اللهم صل وسلم عليه.
وساء ساوة غاضت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين ظمي، كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من غرم.
Lazima warudda wariduha bilghaidhi hina kiu kaanna binnari ma bilmai min balali huznan wa bilmai ma binnari min dharami. Allahumma salli wa sallim alayhi.
والجن تهتف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم، عموا وصموا فإعلان البشائر لم يسمع وبارقة الإنذار لم تشم.
Sati'atun walhaqqu yadhharu mimma wa min kalimi fa i'lanu al-bashairi tusma wa bariqatul indhari lam tushami. Allahumma salli wa sallim.
من بعد ما أخبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعوج لم يقم، وبعد ما عاينوا في الأفق من شهب منقضة وفق ما في الأرض من صنم.
Kahinuhum muwajja lam yaqum wa ba'da munqadatin wafqa fil ardi min sanami. Allahumma salli wa sallim alayhi.
غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يقفو إثر منهزم، كأنهم هربا أبطال أبرهة أو عسكر بالحصى من راحتي رمي.
Wahi ndiyo minashayatini yaqfu ithra munaz kaannahum haraban abtalu abrahati au askarun bil hasa min rahatayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
كأنهم هربا أبطال أبرهة أو عسكر بالحصى من راحتي رمي.
Ndiyo nabdhan bihi ba'da tasbihin bi batnihima nabdha al-musabbih min ahsha'i muntaqim.
بعد تسبيح ببطنهما نبذ المسبح من أحشاء منتقم.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim. Alfa salatin alfa salamin alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuri absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam wa wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad salata abdin hairin muhtaj wa abwabul faraj wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijah indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati wa tukrimuna wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu anta a'lamu. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa warqa. Rabbi wafiqna wa wafiqkum lima tartawi qawlan wa fi'lan ya Wa akirra birridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusul manun waghfir sur anta akram wa salatu llahi المصطفى من إلى الحق دعا والوفا بالكتاب للناس الشفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى أصحاب المصابيح الغرر عليما سري ومستجيب دعوة ربي فهمنا علوما برسول واحلل عنا المشكلة. Aya, leo Ijumaa watu wakasome Suratul Kahfi sasa hivi, si ndio? Mpaka uimalize. Alafu leo ni siku ya kumswalia sana Mtume Muhammad, kamswalia hata mara 100,000, afa utaona siri yake. Mwanafunzi anatakiwa hivyo. Yani leo kabla ya kwenda kuswali Ijumaa, sasa hivi kabla ya kunywa chai, nenda kasome Suratu Al-Kahfi, ipige yote sawa sawa, alafu muombe Mungu utakacho. Unaswali pale dhuha yako, ukimaliza kuswali dhuha mpaka kiasi cha raka 4 hivi kama unaweza 8, alafu unamswalia Mtume huku unakunywa chai, unamswalia Mtume huku unakoga, unamswalia Mtume huku unakwenda zako mapema msikitini. Ukikaa kule anakuondosha na kisirani, sawa sawa. Aya, na mimi naenda kufanya kazi hiyo.
Allah jalla jalaluhu.